أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العظيم. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia tukaweza kukutana katika nyumba miongoni mwa nyumba zake katika ibada hii ya Ijumaa. Kabla hatujakumbushana kile ambacho tumeazimia kwa siku ya leo tukizungumze, tuinueni mikono tumuombe Mwenyezi Mungu waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, ayatie nuru makaburi yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awarahisishie kulipa madeni yao. Na sisi ambao tuko hai, ukifika wakati wetu wa kuondoka, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tuondoke na kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndugu zangu watukufu Waislamu, miongoni mwa sunna ya Mwenyezi Mungu katika maisha ni kila mmoja Mwenyezi Mungu amemuweka mahali pake.
Kipato ambacho sisi twakipata, kila mwanadamu Mwenyezi Mungu amempa kipato chake. Kuna wale ambao kipato chao ni kikubwa na kuna wale ambao kipato chao ni kidogo. Kuna wale ambao kipato chao ni rahisi na kuna wale ambao kipato chao ni cha dhiki. Hii yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Hufikia mahali katika maisha mwanadamu akahitajia kukopeshwa ili maisha yake yasonge mbele. Mwanadamu hufikia mahali akahitajia akopeshwe na mwenzake yoyote. Hapa ndugu zangu, tuna mwenye kukopesha, tuna mwenye kukopeshwa, na tuna masala ya mwanadamu kufa hali ya kuwa ana deni. Katika dakika ambazo ziko mbele yetu ndugu zangu, kwa siku ya leo naihusia nafsi yangu na kuwahusia ndugu zangu katika masala ya kukopesha, kukopeshwa na mwanadamu kuondoka duniani hali ya kuwa ana deni. Na twamuomba Mwenyezi Mungu atuafikie katika kuyazungumza haya ambayo tumeazimia leo kuyazungumza. Jambo la kwanza ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia yule mwenye moyo wa kukopesha watu, Mwenyezi Mungu amemjalia malipo makubwa kuliko yule ambaye anacho na hataki kukopesha watu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokwenda Mi'raj, alipoambiwa Mtume aingie peponi, katika mlango wa pepo Mtume aliona kumeandikwa hivi, kumeandikwa as-sadaqatu bi'ashri amthaliha walqardu bi 18. Kumeandikwa ukitoa sadaka, kumeandikwa ukitoa sadaka utapata 10 mfano wake. Yaani mtu akija akikulilia kwamba nyumbani kuna dhiki, ukaamua kumpa sadaka. Hadithi imekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ameona katika mlango wa pepo kumeandikwa kuwa utapata 10 mfano wake, biashri amthaliha. Kisha pale kando imeandikwa walqardu bi 18. Lakini mtu akija ikiwa ana dhiki akakwambia nikopeshe, ukamkopesha, utapata 18. Ukiangalia hii hadithi utaona kukopesha kuna thawabu nyingi kuliko kutoa sadaka. Wewe kutoa sadaka umpe mtu shilingi 10, na wewe kumwambia mtu hii shilingi 10 nimekukopesha, thawabu nyingi ni ukimpa mtu kwa kumkopesha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoyaona haya maandishi akamuuliza Jibrili, akamwambia, mbona mambo ya kukopesha thawabu zake ni nyingi kuliko masala ya kutoa sadaka? Jibrili akamwambia Mtume, lianna almustaqridha la yastaqridhu illa wa indahu haja. Mtu akija akikwambia nikopeshe, aghlabia hana kabisa, ndiyo mpaka amekufuata umkopeshe, ana dhiki maana yake. Yule anayekuja kukuomba huenda anacho, lakini hakitoshelezi haja yake, amekuja akuomba umpe ili akaongeze kile ambacho anacho. Kwa ufupi ndugu zangu, hadithi hii imethibitisha ya kuwa kukopesha kuna thawabu nyingi kuliko kutoa sadaka. Katika hadithi nyingine iliyofanana na hadithi hii, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume asema dakhala rajulun aljanna, kuna mtu mmoja aliingia peponi, faraa babaha maktuban, akauona ule mlango wa pepo umeandikwa as-sadaqatu bi'ashri amthaliha, Sadaka ni kwa 10, walqardhu bi 18, ukikopesha 18. Haya ni maneno yameandikwa katika mlango wa pepo. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi ya Sayyidina Abu Huraira, Mtume Muhammad asema kule peponi kuna milango miwili. Katika ule mlango mmoja kuna malaika amewekwa, kazi yake yosema hivi: alladhi yuqridhu sayujza ghadan. Huyu bwana yosema atakayekopesha watu kesho atalipwa, atakayekopesha kesho atalipwa, atakayekopesha kesho atalipwa. Katika ule mlango mwingine kuna malaika Mwenyezi Mungu amemuweka, kazi yake husema Allahumma a'ti munfiqan salafan wa a'ti mumsikan talafan. Ya Rabbi, yule ambaye akiendewa mtu ana matatizo yomnyoshea mkono, mpe nyongeza, mpe badali. Ya Rabbi, yule ambaye akiendewa akiombwa hatoi, ya Rabbi mpe kuangamia katika mali yake. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa hadithi hizi tatu ambazo tumezizungumza zimethibitisha kwamba mwenye kukopesha mbele ya Mwenyezi Mungu ana thawabu nyingi kuliko yule anayetoa sadaka. Na masala ya kukopesha, ndugu zangu, si mimi na wewe peke yake, hata mitumi maisha yalikuwa yakiwasonga wakikopesha. Na tunao sisi mfano kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume Muhammad wakati mwingine maisha yalikuwa akija akimsukasuka mtume akihitaji kukopeshwa, na huenda akakopesha. Wakati mwingine mtume hukopesha akamwambia mtu nitakulipa siku fulani, na ikafika ile siku ambayo mtume ameahidi kulipa ikawa hana, kwa sababu ndiyo maisha. Pamoja na kwamba ni mitume, lakini ile sifa ya ubasharia haikuondoka kwa wao. Na ndiyo hadithi imekuja, na hadithi ni nyingi. Miongoni mwa hadithi zilizokuja, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kwa mtu akamwambia, nikopeshe ngamia, na uhitaji wa ngamia nikopeshe. Yule bwana akampa mtume ngamia, lakini ngamia mwenyewe alikuwa ni mdogo, na kwa sababu ya mtume kwamba ana dhiki akamchukua hivyo hivyo. Mtume akamwambia, utaningojea nikiletewa ngamia wa sadaka nitakulipa. Mtume alipoletewa ngamia wa sadaka akamwambia Abdullah ibn Umar, yule bwana yuandoi ngamia, nenda ukamlipe. Abdullah ibn Umar akaangalia, akawa haoni ngamia ambaye ni rika la yule ngamia aliyekopeshwa mtume. Manake yule aliyekopeshwa mtume ni mdogo. Abdullah ibn Umar akiangalia hao walioletwa wote ni ngamia waliokamilika, akamwambia mtume, la ajidu illa khiyaran rubaiyan, sioni ila wale waliomaliza miaka minne minne, tena wazuri wazuri. Mtume akamwambia chukua mmoja umpe. Kisha mtume akamwambia inna khiyarakum ahsanukum qadaa, wabora wenu ni wale ambao wakikopeshwa wakati wa kulipa hulipa vizuri zaidi. Huyu ni Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam alishikika, akaenda kwa mtu akamwambia, nikopeshe ngano pishi 40, nikizipata nitakuletea. Lini? Akamwambia siku fulani. Mtume ikafika ile siku, yule bwana akamfuata mtume akamwambia siku ni leo. Mtume akamwambia najua, lakini sijapata. Yule bwana akataka kusema, mtume akamwambia wala taqul illa khairan, usiseme illa khair. Maana kama mtume amwambia usinishambulie kwamba tumeagana leo sijapata, mimi pia mbinadamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ashakopeshwa na mpaka Yahudi. Twasoma sisi hadithi Zaid ibn Su'na, huyu ni Yahudi. Mtume alikuwa na shida, mtume akamwendea akamwambia nikopeshe. Yule bwana akamkopesha. Zaid ibn Su'na akamwambia mtume, utanilipa lini? Mtume akamwambia siku fulani nitakulipa inshallah. Mtume alikuwa amekopesha tende pishi kadhaa, tende au ngano. Ilipofika ile siku mtume hana cha kumlipa. Mtume ameketi na masahaba wazungumza, Ghafla ule bwana akamjilia Mtume, akamwambia Mtume, siku ulioniahidi kunilipa ni leo, nimefuata haki yangu. Mtume akamwambia sijapata, niongeze siku kidogo. Yule bwana zikamlipuka, nyinyi Bani Abdul Muttalib, tabia yenu mwajua kukopa, hamjui kulipa. Mshambulia Mtume, nyinyi ni kadhaa, na hata mkiwa munacho nyinyi wazito wa kulipa. Akamwambia Mtume, masahaba wakakasirika, huyu ashakwambia hana, ya nini kumtolea maneno ukali? Mtume akawaambia masahaba, inna lisahibi lhaqi maqalan, mtu kama yukudai huwa ana nafasi ya kuzungumza, mwacheni azungumze. Sayyiduna Umar akamwambia Mtume, ya Rasulullah, dani adribu unuqahu, niache nimkate shingo, mbona akwambia maneno haya? Mtume akamwambia, la, si kazi yako. Kazi yako ulikuwa umwambie huyu bwana, ukimkopesha mtu mdai vizuri, kuna kupata na kukosa. Kisha unaambie na mimi mtume wako, na wewe ukikopeshwa jua kulipa. Si masala ya kukatana shingo, ni masala huyu bwana amekuja yuadai haki yake. Huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakam hadithi nyingi zinazothibitisha ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akishikika katika maisha mpaka yeye Mtume akihitajia kukopeshwa na mmoja katika Waislamu au akihitajia kukopeshwa na mpaka asiyekuwa Muislamu, kwa sababu ndio hali ya maisha, ndiyo mambo yanavyokwenda. Muislamu huja akahitajia katika maisha akopeshwa. Lakini pamoja na kuwa Mtume alikuwa akikopeshwa, pamoja na kuwa Muislamu yuruhusiwa kukopeshwa, lakini ni vizuri Muislamu ajilinde kwa Mwenyezi Mungu na masala ya deni. Haina maana kwamba tumeruhusiwa basi mtu aone kama kukopesha ni fakhri. La, ni uzuri mtu kila akijilinda na masala ya deni. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam mara kwa mara alikuwa akisikiwa Mtume yuomba dua asema, Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'thami wal maghrab. Mtume alikuwa akisema haya maneno, Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'thami, ewe Mola najilinda kwako wewe na jambo la kunipatisha madhambi, wal maghrami, na najilinda kwako wewe na mambo ya kudaiwa. Mara kwa mara Mtume yuomba hii dua, Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'thami wal maghrab. Mmoja katika masahaba akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mara kwa mara tukusikia ukiomba dua wasema Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'thami wal maghrab, kwa nini? Mtume akamwambia yule bwana, inna ar-rajula idha gharima, mtu ikiwa yuadaiwa, waada fa akhlafa, hutoa ahadi akakhalifu. Atamwambia yule anayemdai, nitakulipa kesho, na kesho itafika hatafanya nini? Wakala wakadhaba. Na mtu kama yuadaiwa hufikia mahali akazungumza mpaka urongo, na hayo ni mambo tuishi nayo. Mtu kama yuadaiwa hufikia mahali hata urongo akazungumza, kwa sababu amekaliwa kooni na yule anayemdai. Kwa hivyo Mtume alikuwa akijilinda, Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'thami wal maghrib. Safari nyingine Mtume ameingia msikitini akamkuta Abu Umama. Abu Umama ni sahaba mzuri mtulivu. Mtume amemkuta Abu Umama amelala msikitini. Na zamani msikiti wa Mtume si kama sisi ni mazulia, mtu akilala ni alale chini, au kama ana nguo yake atandike ndio alale. Mtume ameingia msikitini akamwona Abu Umama amelala msikitini, tena chini, yuangalia juu. Na wakati ambao amelala Abu Umama msikitini ni wakati wa watu kujishughulisha, walioko mashambani wako mashambani, walioko madukani wako madukani, walio katika biashara wako katika biashara. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamuuliza Abu Umama, akamwambia, malak, una nini Abu Umama? Wakati ni wakati wa kufanya kazi, wewe uko msikitini umelala. Abu Umama akamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia, ya Rasulallah, humumun lazimatni wa duyunun, nimelala hapa msikitini kwa sababu nina dhiki za moyo na madeni ya Rasulullah yamenizunguka. Kila mahali unapopita Abu Umama yuadaiwa, kila mahali Abu Umama yuadaiwa, sijui niende wapi. Nimekuja hapa msikitini nimejibwaga hivi, nafikiria sijui nifanye namna gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Umama, waonaje nikikufundisha dua ya deni? Akamwambia Mtume, nifundishe. Mtume akamwambia, hii dua ukiisema asubuhi na jioni kila siku, Mwenyezi Mungu kwanza atakuondolea dhiki za madeni na Mwenyezi Mungu atakurahisishia kulipa madeni yako. Akamwambia Mtume, nifundishe ya Rasulullah. Mtume akamwambia, ukiamka asubuhi baada ya swala sema Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal kasal wa a'udhu bika min al-jubni wa a'udhu Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal kasal wa Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wa a'udhu bika min al-ajzi wal kasal wa a'udhu bika min al-jubni wal bukhli wa a'udhu bika min ghalabati ad-daini wa qahri ar-rijal. Ya Rabbi, nakuomba min alhammi, usinipe dhiki ya moyo, walhazan, usinipe mambo ya huzni. Ya Rabbi, nakuomba nijalie nisiwe muoga. Ya Rabbi, nakuomba nijalie nisiwe mvivu. Lakini ya Rabbi, nakuomba unijalie hata kama nadaiwa nisishindwe na madeni yangu. Inadaiwa lakini na uwezo wa kuyalipa yale madeni, ya Rabbi unipe niyalipe madeni kama yale. Huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Umama asema, nikaanza kuyasema yale maneno ya Mtume kila baada salati al-maghrib, naileta ile dua, Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan wa a'udhu bika min al-ajzi wal kasal wa a'udhu bika min al-jubni wal bukhli wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal. Na nikiamka alfajiri baada ya swala nasema, asema Mwenyezi Mungu akaniondolea ile dhiki ambayo nilikuwa nayo naipata katika moyo wangu kwa sababu ya madeni. Kwa hivyo ndugu zangu, katika maisha mwanadamu huja akahitajia kukopeshwa, na tumesema kwamba hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam pamoja na utukufu wake wa daraja, tukiteremka katika ubasharia, katika ubinadamu, alikuwa akishikika nyumbani kwake akihitajia kukopeshwa wakati mwingine. Lakini pia tukazungumza ndugu zangu kuwa Muislamu ana jukumu la kumuomba Mwenyezi Mungu yale madeni anayokwenda kuchukua hapa na hapa na hapa, amuombe Mwenyezi Mungu yale madeni yasimshinde. Kithirisha hii dua ya Mtume aliyomfundisha Abu Umama, Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhazan wa a'udhu bika min alajzi walkasal wa a'udhu bika min aljubni walbukhli wa a'udhu bika min ghalabati ad-daini wa qahri ar-rijal. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kuonyesha uzito wa Muislamu kufa hali ya kuwa yuadaiwa, Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa hamswalii yoyote anayekufa na ilhali yuwadaiwa, hata kama ni shilingi. Mtume alikuwa hamswalii. Ikiletwa maiti msikitini, Mtume alikuwa akiuliza hala, jambo la kwanza kabla hajamswalia Mtume huuliza hala alaihi dainun, ana deni huyu? Masahaba wakimwambia Mtume la, hana deni, Mtume alikuwa akimswalia. Akiambiwa la, analo deni ya Rasulullah, Mtume alikuwa akiwaambia sallu ala sahibikum, mswalieni mwenzenu. Kisha Mtume huyo huenda zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja ameletwa maiti ndani ya msikiti, Mtume akauliza hal alaihi dainun, ana deni? Mtume akaambiwa naam, dinarani, hiyo bei ya dinari mbili tu, shilingi mbili ile kwa lugha ile. Ingawaje dinari ni kubwa kuliko pesa yetu ya Kenya, lakini tukizungumza kwa lugha yetu labda tuseme madai shilingi 20. Dinarani ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza swali jingine, akauliza hal taraka min wafain, Au hal taraka lahu min wafain, je, ameacha mpangilio wa kulipwa hili deni? Pengine labda amesema nikifa chukueni kitu fulani muuze mulipe hili deni, nikifa mwambieni fulani na mdai anilipie hili deni. Hal taraka lahu min wafain? Masahaba akamwambia Mtume, la ya Rasulullah. Mtume akamwambia sallu ala sahibikum, mswalieni mwenzenu. Kisha Mtume ikawa yuaenda. Abu Qatada alipomwona Mtume yuatoka akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ad-dinarani alayya, hizi dinari mbili ambazo yuadaiwa huyu marehemu nimezipokea mimi, ziko juu yangu, zimetoka katika shingo yake. Mtume akamwambia, umechukua dhamana? Akamwambia Mtume, naam, nimechukua dhamana. Mtume akamswalia yule bwana, akachukuliwa akaenda akazikwa. Siku ya pili Mtume yuwatembea Madina, akamuona sahaba wake Abu Qatada, akamwambia ma faala dinarani, mambo ya zile dinari mbili vipi? Ulichukua dhamana utamlipia. Ma faala dinarani? Abu Qatada akamwambia Mtume, ya Rasulullah, tumemzika jana, tumemzika jana tu, ya nataka la haijapita wiki, labda uniulize ni jana kwa leo. Mtume akanyamaza. Siku ya pili yake Mtume watembea akamwona tena Abu Umama, akamuuliza ma faala dinarani, yani Mtume ana hamu zile dinari mbili zilipwe. Akamwambia ma faala dinarani, zile dinari mbili vipi? Mbona ulichukua dhamana ya kulipa? Akamwambia Mtume, nimezilipa leo ya Rasulullah. Mtume akasema alana baruda jismuhu, hivi tunavyozungumza yule maiti kule kaburini ndio mwili wake umeanza kuwa baridi kwa sababu ushamlipia. Alana baruda jismu, hivi tunavyozungumza mwili wake kule kaburini umeanza kuwa baridi kwa sababu umemlipia zile dinari ambazo ulikuwa umechukua dhamana ya kumlipia. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amejiliwa na bwana mmoja, amwambia Mtume, ya Rasulullah, ndugu yangu amefariki, ameacha mabinti wawili na amewaachia mali, na mimi nataka kwenda kuwarithisha hao mabinti wawili, nataka kwenda kuwarithisha hii mali walioachiwa na baba yao ambaye ndugu yangu. Mtume akamwambia huyu bwana alayhi salam, akamwambia hal taraka min duyunin, kabla hujawarithisha hao mabinti zake, huyu bwana alikuwa yuadaiwa? Akamwambia Mtume, naam, yuadaiwa, lakini muone kwanza niwarithishe hawa halafu ndio niangalie mambo ya deni. Mtume akamwambia inna akhaka mahbusun bidainihi, ndugu yako kule kaburini amefungwa kwa sababu ya hilo deni, nenda kwanza ukalipe deni, kitakachobakia uje urithishe. Inna akhaka mahbusun bidainihi, hakika ndugu yako kule kaburini amefungwa na deni lake, nenda uhakikishe kuwa umemlipia deni lake, halafu ndio urithishe. Yule bwana akaenda akalipa madeni yote, akarejea kwa Mtume, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, nishamaliza madeni yote. Mtume akamwambia yote, hakuna mwingine? Akamwambia Mtume, naam, lakini kuna mwanamke amenambia yuamdai ndugu yangu dinari mbili. Nikamwambia nipe ushahidi kuwa yuamdai, hana ushahidi wowote. Nikaamua nisimpe kwa sababu hana ushahidi. Mtume akamwambia atiha fa innaha muhiqa, mpe maadamu ashasema yuamdai ndugu yako, fanya nini? Chukua dinari mbili mpe, kitakachobakia urithishe. Yule bwana akaenda akachukua dinari mbili akamlipa yule mwanamke ambaye hana ushahidi kwamba yodaiwa na marehemu. Kisha alipomaliza kilichobakia ndio akaja akawarithisha watoto wa marehemu kama yule. Katika riwaya nyingine Mtume alimwambia inna sahibakum mahbusun bidainihi anil janna, huyu mwenzenu aliyefariki yuwastahiki kuingia peponi, lakini mlango wa pepo amefungiwa kwa sababu tu alikuwa yuwadaiwa. Kama ndugu zangu watukufu wa Islamu, utaona kwamba masala ya deni yana uzito. Mtume alikataa kabisa kuwaswalia wenye madeni mpaka Uislamu ulipoanza kupata nguvu, Uislamu ulipoanza kupata rasul mal, yani ulipoanza kupata ghanima, mali zaingia, ndipo Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia masahaba, Zamani nilikuwa simswalii anayeletwa hali ya kuwa ana deni, lakini kuanzia sasa yoyote atakayekufa hali ya kuwa ana deni, mali ya Waislamu iko, ghanima ziko, sadaka ziko, sisi Waislamu tutamlipia mtu kama yule. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yuwamlipia yoyote anayeletwa mbele yake hata kama ana deni. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam katika hadithi nyingine asema hivi, asema walladhi nafsi biyadihi, na apa na yule ambaye nafsi yangu iko katika mamlaka yake. Mtume asema lau anna rajulan kutila fi sabilillah, leo mtu atapigana jihadi au liwe katika jihadi, kisha Mwenyezi Mungu amregeshe uhai, apigane tena afe katika jihadi, Mwenyezi Mungu amregeshe uhai, apigane tena afe katika jihadi. Mtume alayhi salatu wassalam asema ma dakhala aljannata hatta yuqda anhu dainuhu, haingii peponi mpaka alipewe deni lake. Amekufa shahidi mara tatu, lakini pamoja na kuwa amekufa shahidi, Mtume asema haingii peponi mpaka alipewe deni ambalo alikuwa yuadaiwa. Katika hadithi nyingine, ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameketi na masahaba awaambia, mtu akifa katika jihadi hali ya kuwa ni sabir, yuvumilia, hali ya kuwa ni muhtasib, hali ya kuwa yuwataka thawabu, Mtume akasema dakhala aljanna, ataingia peponi. Kisha Mtume akanyamaza. Kuna bwana hapa kando, Mtume akamwambia nimesema nini? Yule bwana akamwambia Mtume, nimesema atakayekufa katika jihadi hali ya kuwa yuwataka thawabu, hali ya kuwa ana subra, ataingia peponi. Mtume akamwambia illa dain akhbarani bihi Jibrilu anifa, isipokuwa tu akifana deni. Hivi Jibrili baada ya kukueleza wewe, Jibrili akuja akanambia la, masala ya deni ni masala kando. Akifa aliyakuwa ana deni, hata kama amekufa katika jihadi, haingii peponi mpaka kwanza deni lake liwe limelipiwa. Na ndiyo zamani, ndugu zangu watukufu Waislamu, wazazi walikuwa hawawafichi watoto wao madeni. Zamani wazazi walikuwa wakiweka wazi. Watu zamani walikuwa wakiandika wasia haswa, mimi fulani wandai kadhaa, fulani wandai kadhaa. Lau amepata njia ya kulipa atalipa, lau amekufa ghafla, watoto wakishika ile karatasi wawajua watu wote wanamdai mzazi wao, na wajua kila anayedaiwa na mzazi wao. Az-Zubair ibn al-Awwam kabla ya kufa alimuita mtoto wake akamwambia, mwanangu, mimi nadaiwa. Akamtajia pesa anazodaiwa, pesa nyingi. Amwambia, hata ukauza majumba yangu, hata ukauza mashamba yangu, deni langu bado litakuwa liko, pesa anayodaiwa. Akamwambia, naomba mwanangu, hakikisha nikifa kwanza umekimbilia kunilipia haya madeni. Ukishindwa, ukifika mahali ukiona mambo ni magumu, istain bimaulaya, taka msaada na Mola wangu. Akamwambia nitake msaada vipi? Akamwambia, keti ukiinua mikono ukisema, ewe Mola wa Az-Zubair ibn al-Awwam, iqdi anhu dainahu, mlipie madeni yake. Abdullah ibn Zubair asema, nilikuwa nikimlipia babangu madeni, nikifika mahali nikiona mambo ni magumu, huinua mikono nikasema, ya Maula Zubair iqdi anhu dainahu, ewe Mola wa Zubairi mlipie madeni Zubairi. Mwenyezi Mungu hufungue, nikapata njia mpaka nikamaliza kumlipia babangu madeni yote. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, tunaokwenda kuwazika leo, ikiwa miongoni mwa watakaokwenda kuzikwa ni sisi, ni kati ya leo na kesho tu, ni kati ya hivi sasa na baadaye. Kila mmoja wetu hajui siku yake ya kuondoka ni lini. Kuna baadhi ya watu leo makaburini wamepigwa minyororo. Kuna baadhi ya watu leo makaburini wamefungwa misilisili ya moto, nyororo za moto. Si kwamba walikuwa hawaswali, walikuwa wakiswali. Si kwamba walikuwa hawafungi, walikuwa wakifunga. Si kuwa labda walikuwa ni watu wabaya, walikuwa ni wazuri, lakini hapa duniani walikuwa ni wazito wa kulipa madeni ya watu.
Walipoingia kule makaburini, pamoja na amali zao zote kuwa ni nzuri nzuri, lakini yale madeni ndiyo yaliyowafunga. Mtume awaambia yule bwana, hadithi tumetangulia kuisema, awaambia inna sahibakum mahbusun anil jannati bidainihi, mwenzenu amefungwa, amezuiliwa kuingia peponi kwa sababu tu iwadaiwa, mlipieni madeni ndipo aweze kuingia peponi. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, miongoni mwa mambo ambayo ni haramu na anayelifanya yuwastahiki kupewa adhabu, anayelifanya yuwastahiki kuadhiriwa, kuadhiriwa maanake kutangazwa, anayelifanya yuwastahiki kuapizwa ni almumatala, wachelewa kumlipa mtu deni lake na ilhali unao uwezo wa kuilipa deni kama ile. Kiarabu yaitwa almumatala. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yasema, inna matla alghaniyi dhulmun, mtu mwenye uwezo akichelewa kulipa deni na uwezo anao, Mtume asema ni dhulmun, hiyo ni dhulma. Na ndiyo maana wanazuoni wote wamekubaliana, yeyote ambaye yuwadaiwa na uwezo wa kulipa madeni asipolipa yuwafaa kutangazwa kwenye misikiti, watu washike mamaiki wazungumze, waseme jamani, fulani mtu fulani ukimkopesha halipi, msimkopeshe. Yafaa watu waingie masokoni wamtangaze, wamzungumze na yule aliyemkopesha, na huyu bwana hataki kulipa. Wanazuoni wote wamekubaliana yuwafaa kuinuka usiku amwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nakushtakia fulani nilimkopesha kitu kadhaa na uwezo wa kunilipa anao, lakini hataki kunilipa. Ya Rabbi, nimekuachia wewe. Wanazuoni wasema yafaa. Bali wanazuoni wengine wasema mwenye uwezo wa kulipa madeni na hataki kuyalipa yale madeni huitwa fasik. Maana yake akenda mahali kutoa ushahidi, ushahidi wake hautokubaliwa kwa madeni kama yale ambayo anayo. Hakuna kitu kizuri ndugu zangu katika haya masala ya deni ambayo tunayazungumza, hakuna kitu kizuri kama zamani unapokwenda kuchukua deni kwa mtu, tia nia kuwa hili deni nitalilipa. Hakuna kitu kama hichi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yoyote atakayekwenda kuchukua deni kwa mtu na nia yake ni kulipa, lakini mambo yakawa mazito mpaka akashindwa kulipa, akaondoka duniani, addallahu anhu dainahu, Mwenyezi Mungu atamlipia deni lake. Umekwenda kwa mtu, mambo ni magumu, school fees zinkushinda, riziki za nyumbani zimekuwa ngumu, ukamwambia mtu nipe angalau bandali moja nikaistiri nyumba yangu, ukapewa, ukamwambia nitalipa. Kila siku mambo yazidi kuwa magumu, kila siku mambo yazidi kuwa magumu, mpaka mauti yamekupata, umeshindwa kuilipa ile bandali moja ya unga wa sima. Maadamu umeondoka duniani na Mwenyezi Mungu yuwajua kwamba huyu lengo lake ilikuwa ni kulipa, siku ya Kiyama hautofungwa kuingia peponi kwa sababu ya bandali ya unga sima. Mwenyezi Mungu atakulipia ile bandali. Anayeadhibiwa yule ambaye kwamba haya mambo humpata ni yule ambaye amechukua hana nia ya kulipa, au amechukua deni Mwenyezi Mungu akampa uwezo wa kulipa na hakwenda kulipa. Huyu ndiye ambaye Mwenyezi Mungu atakwenda kumshughulikia siku ya Kiyama kwa sababu ya madeni kama yale. Na ndugu zangu watukufu wa Islam, hakuna kipindi ambacho mwanadamu yuwahitajia kama akishakukata roho. Muona haya maringo ambayo tuko nayo hapa duniani, kila mtu ana mwendo wake, kila mtu yuwatembea na nguvu zake, kila mtu yuwadunda kivyake. Mtu akikushika mkono ukaona yuwakutingisha. Hii ni kwa sababu damu yatembea kwenye mwili, ni kwa sababu afya tunazo ndugu zangu. Ile siku unapokata roho, hakuna kipindi ambacho wewe ni dhaifu kama kipindi kile. Ushahidi wa kwamba wewe kipindi kile ni dhaifu, angalia mpaka watu wanavyokuosha. Watu wanavyokuosha. Watu huambiana, mshikeni upande huo, mgeuzeni, mgeuzeni. Mgeuzeni pole pole. Wengine wanasema mteremsheni nguo asionekane sehemu zake za siri.
Yeni wakati ule ni dhaifu, mpaka sehemu zako za siri kuishika ile leso uivute pia huwezi. Ni wale waliokuzunguka ndio wale wakushika hivyo wakuinue ili umwagiwe maji, wengine wachukua leso wakufunika, kisha ushikwe ugeuzwe hivi uwekwe namna hii. Wewe ambao ulikuwa ukienda haja, ukienda ukiketi, ukichuchumaa, ukifanya haja utakavyo, kipindi kile angalia udhaifu wako, mpaka watu wakuinue kidogo, wainue miguu yako, wakukamue tumbo, ndio kile choo kitoke. Hata uwezo wa kusukuma wewe mwenyewe choo kitoke pia huwezi. Jifikirie kipindi kile, namna hali ile ulio na huku duniani umewacha watu 20, kila mmoja yuakudai, yule akudai 100,000, yule akudai 50,000, yule akudai kipande cha kadhaa, yule akudai hiki, yule akudai kile. Fikiria kila mahali umeingia ukakopa, ukakopa na wala hulipi. Wewe fikiria utakuwa katika hali gani? Ndugu zangu, wala mwanadamu asiseme mimi naondoka watoto wangu watanilipia. Watoto gani? Watoto gani hawa ambao leo mimi naondoka duniani nikisema ya kwamba nina watoto watanilipia? Hawa watoto nikisha kuondoka duniani, kila mmoja pengine ameoa, yule ameolewa, watu watapambana na maisha yao au watapambana na hali ya mtu ambaye hayuko tena duniani. Watoto wale ambao umekwenda ukakopa wewe kwa sababu wao wale, umekwenda ukakopa ili uwajengee wao nyumba, umekwenda ukakopa ili uwanunulie wao gari. Labda ukiondoka duniani ni mmoja atakayesema babangu amekufa ana deni, wacha nipigane kumlipia deni baba. Watakaobakia wote chakula wamekula wao, kama ni gari watairithi wao, kama ni nyumba wamejenga watairithi wao, lakini watatumia, hakuna atakayekumbuka hii neema baba aliyotuachia, lakini kuna deni iwadaiwa mahali fulani, wacha tukalipe deni kama lile. Kwa ajili hii kila mmoja apambane kulipa mwenyewe madeni yake, na kama huna uwezo wa kulipa, kila siku nia yako ifanye mpya kwamba ya Rabbi, mimi najua fulani wanidai, siku ukinipa uwezo mimi nitalipa lile deni. Leo utashindwa, Mwenyezi Mungu achukue dhamana ya kulipia lile deni. Al-Imam Ibn Kathir, tumalize mazungumzo, katika Al-Bidayah wa Nihaya ameandika kisa kizuri ambacho kilitokea wakati wa Bani Israili. Asema mmoja katika Bani Israila, mtu mcha Mungu, alimfuata mwenzake akamwambia, mimi nina dhiki, natafuta dinari 1000 nikopeshe. Yule bwana akamwambia, utanilipa lini? Akamwambia, nitakulipa siku fulani, nataka niichukue hii dinari 1000 nisafiri niende mahali fulani, kuna mambo yangu nikafanye. Yule bwana akamkopesha dinari 1000. Yule bwana akaenda alikokwenda akashughulika na mambo yake, na kule alikokwenda ni mpaka uvuke bahari. Yule bwana alipoona siku ya fika ya kulipa na ni mpaka avuke bahari, akaenda baharini kutafuta chombo cha kumvukisha, hakuna. Akafikiria, nifanyeje? Nataka nilipe deni la watu, lakini chombo cha kunifikisha hakuna. Yule bwana akaenda akatafuta mbao, hadithi yasema akaitengeza vizuri, kisha akaichukua ile dinari 1000 akaitia katikati ya ile mbao, akaihifadhi, akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nilitoa ahadi kwamba nitalipa deni la watu siku fulani, na mimi nimekosa kipando cha kunipeleka, basi naomba ya Rabbi, namna yoyote hii amana imfikie yule anayenidai. Akaichukua ile mbao akaitupa baharini. Mwenyezi Mungu akaijalia ile mbao ikaolea mpaka ikafika kwa yule yule bwana, akaiokota kama kuni, na ameandika barua ndani, akaiokota kama kuni. Akifika nyumbani, wakati yoikatakata ile mbao, akaona ile karatasi na dinari zake 1000, kwamba nilikuwa nije lakini nimeshindwa kwa sababu nimekosa kipando. Angalia nia, ikiwa una nia kulipa deni, Mwenyezi Mungu hukufungulia ukalipa deni.
Lakini yule bwana kule aliko bado ana wasiwasi, huenda pesa hazikumfikia. Akajikusanya kusanya, akapata tena dinari 1000, akapata kipando, akamwendea yule bwana akamwambia, utanisamehe, nimechelewa kukuletea haki yako, lakini nimekuletea hizi hapa. Yule bwana akamwambia, si ushanilipa? Akamwambia, nimekulipa vipi? Akamwambia, si ulitia pesa kwenye mbao ukaandika barua kadhaa wa kadhaa. Akamwambia, naam, lakini nafikiri hazikukufikia. Akamwambia, la, zimenifikia tena kiukamilifu na nimechukua deni lako, mimi na wewe hatudaini tena. Hichi kisa utakiona katika Albidayatu wan Nihaya ya Ibn Kathir, na katika kuitaja amesema, ameitaja Alimamu Ahmad katika musnadi yake. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islam, tunachokumbushana siku ya leo ni kweli katika maisha twahitajiana wakati mwingine kukopeshana. Kukopesha si aibu. Kwenda kwa mtu ukamwambia nikopeshe shilingi 100 si aibu wala si dhambi. Dhambi litakuja ikiwa baada ya kukopeshwa hukulipa deni lile, na ilhali Mwenyezi Mungu alikupa uwezo wa kulipa. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tusiadharauni madeni, kwa sababu haya madeni yana matatizo siku ya Kiyama. Ndugu zangu, tusidharauni madeni. Madeni yana dhiki ndani ya kaburi. Sisi wanaume ambao tuko msikitini, tusidharauni hata deni la kumlipa mke wako ikiwa ni mahari, kile ambacho umekubaliana na mkeo kuwa mimi nitakupa mahari kiasi fulani. Mwenyezi Mungu akikujalia ukipata, lipa kidogo kidogo umalize. Usende ukasema mke ninaye nishamzalisha, uende ukasema sasa huyu atakwenda kunidai siku ya Kiyama, huyu huyu atanidai siku ya Kiyama. Maadamu mahari ni haki yake atakudai. Mwenyezi Mungu asema, wa atu nisaa sadukatihinna nihla, wapeni wanawake mahari yao, ni zawadi wamepewa na Mwenyezi Mungu. Kila mlichokubaliana mpe, atumie atakavyo, au labda yeye mwenyewe akwambie nimekusamehe. Usifanye wewe ukachukua wewe advantage ukasema simlipi au ni kadhaa. Ndugu zangu, mpaka mahari ya mkeo kama hukumlipa itakuwa ni pingu kwako wewe ndani ya kaburi. Mwenyezi Mungu atuepushe na madeni, na Mwenyezi Mungu atupe nia na nguvu ya kuyalipa madeni, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.